Malaya watapiga kura, waizi watapiga kura, waongo watapiga kura.
Imagine umesahau Wakristo lazima watapiga kura.
Hakuna Mungu achague alafu kuwe na takataka zote hizi.
Nilijua tu utakataa, but si hata wewe niliona ukisema utakuwa kwa ballot.
Ukinichagua mimi 2027, matibabu itakuwa ni free,
Please clap.
lakini magonjwa utafute mwenyewe. Maternity hamtalipa kitu, lakini miba ujitafutie.
That's good though. What?
Miba ujitafutie.
Pastor Jemo, uko namna gani kiongozi?
Mi nasikia maumivu makubwa,
Maumivu gani? Na mi naona unaongea tu kama kawaida.
hata ukiona nikiongea nimekasirika,
What is making you angry na sijasikia bad news?
kwa sababu I'm not happy.
Can I know one thing making you angry? Maybe naweza help.
Vitu zingine ni spiritual.
But Apostle, on a lighter note, siku ingine nikisikia ukinijibu venye umeongea leo, utaamini macho yako.
Funke! Funke!
Nimepitia vita za kila aina, hata sasa kuna watu wananitafuta tu,
Si ni juzi tu nimekuambia upunguze mdomo ukakataa, utatafutwa sana my friend.
na mimi nawatafuta tukutane tu,
Kwani Jemo hauogopi defeat ama umetoa wapi hii courage?
sababu God cannot be defeated.
Hiyo ni ukweli, but wewe ulijuaje unatafutwa by the way?
Kuna kikundi kimejitayarisha,
Sasa kama uko sure itabidi ujipange cause hao jamaa wachezangi na kazi wamepewa.
nitawatumia kukulana, wakulane wenyewe, watauana.
Hold it, hold it.
Kwani bado unafikiria hata hii 2025 nitaamini hizo stori zako za Abunwasi?
Very soon utasikia breaking news.
Wewe tafuta kikundi ingine ya kuchanganya na hizo ndoto zako, mimi hapana.
If you try me, I swear before God, mtakulana.
Kama mbaya, kama mbaya.
Na wewe kila saa mtakulana. Oh, mtakulana wenyewe. Kwani hauna neno lingine la kuuzia watu uoga?
Cheza na lika zenyu wale mlitahiriwa nao.
Hii ni 2025. Nilikuambia ujipange kusikia ukweli throughout.
Awe toka, hata wewe toka, sitaki kisirani.
Anyway, Jemo, unaonaje hii election ya 2027? Namba itabadilika ama unaona itabaki tu venye ilikuwa?
Malaya watapiga kura, waizi watapiga kura, waongo watapiga kura.
Imagine umesahau Wakristo lazima watapiga kura.
Hakuna.
Wewe usijaribu kulazimisha opinions zako kwa watu.
Jesus.
Watu wote lazima watapiga kura cause viongozi wanachaguliwa na Mungu.
Mungu achague alafu kuwe na takataka zote hizi.
Apostle, ni lazima tu uwepo wa Mungu ushuhudiwe ndio tupate viongozi wenye maadili.
Ai.
Nilijua tu utakataa, but si hata wewe niliona ukisema utakuwa kwa ballot.
Mkinichagua mimi 2027, watoto wenyu watakuwa na laptop.
What?
Kila mtoto atakuwa na laptop.
Na lie. God have mercy upon us.
Hapo ni sawa, lakini sekta kama ya afya iko na matatizo mengi sana, sijui utatusaidia aje.
Matibabu itakuwa ni free,
Wow, hiyo itakuwa na manufaa mengi sana kwa wananchi.
lakini magonjwa utafute mwenyewe.
What?
Magonjwa utafute mwenyewe.
Guy, alafu upande wa kina mama kujifungua utafanya aje? Huko pia shida zimejaa sana.
Maternity hamtalipa kitu,
Oh my God! Wow!
lakini miba ujitafutie.
Walahi Maina, mi naona wewe ni same tu na hawa current politicians.
Ukiwaona achana nao.
Hapo unajaribu kutuweka kwa futi. Itakuwaje sisi tuwachane nao na wewe pande ingine unawaheshimu?
Mimi sinaga ushirika na wanasiasa.
Sasa ni kwa nini uwatekeleze hivyo na hao ndio viongozi wako?
Ni warogi. What? Ni warogi.
Apostle, wacha matusi, unamaanisha nini kufikia hapo?
Ukiwa na watu wengi watakuja kanisa yako na watakupatia takataka.
Ebu rekebisha ulimi Maina. Unaongeaje hivyo na tulimuona mwanasiasa mmoja kwa kanisa yako?
Hata alikuja hapa akasema ati milioni 5.
Wa, kumbe ulipewa tu pesa mingi hivyo ni vile umenyamazia.
Mpaka leo hakunipatia.
Hakuna.
Look at my face.
We ulipewa, ni vile pesa huwa hazipigi kelele, lakini tungejua tu ukweli saa hii.
Mnafikiriaga nilipewa milioni 5?
Imagine hata mimi najua hivyo.
Hakunipatia.
Hello.
Hana adabu kabisa, atakudanganya aje? Kwani hana heshima kwa kanisa?
Ndio mimi naona mimi siwapendi.
Hata mimi huwa siwataki kabisa.
Continue.
Sasa Apostle, kuna shida ya figo mahali mtu anataka msaada yako.
Mimi siwezi toa figo. Figo yangu?
Yes.
Niende mbinguni nikasema figo iko wapi? Hata mguu huwezi kunikata.
My God.
Huwezi kunikata mkono. Huwezi kunitoa macho.
Nilikwambia uwe unakumbuka wewe ni kuhani, saidia watu.
Hakuna.
Sasa wewe utawacha legacy gani kwa hii nchi ndio uingie kwa vitabu ya historia?
Mimi nitaenda na vitu zangu. Kama ikifika saa ya kwenda, let me go.
Hapana. Unafaa kukaakaa duniani at least ujionee mengi.
Kwa nini nikae duniani miaka yote hiyo?
Si ukingojea usikize mwenye anataka organ transplant umsave, ala.
Nikienda mbinguni niulizwe figo iko wapi, nitasema iko wapi?
Jibu ni rahisi.
Haya.
Si utasema ulisaidia mwenzako huku duniani akapona.
Wacha niende na figo zangu.
Apostle, learn to save a life. Hata ukienda mbinguni kama hujasaidiana huku duniani watakufukuza.
Ng'ombeno, we haribu kifikiri nitatoa figo yangu.
Basi kama huwezi saidia huyo kwa sababu maybe haumjui, si mimi unaweza ni save?
Mimi sitakupatia.
Wewe Maina, mimi nakuambia ukweli bila kukuficha. Hiyo uchoyo yako haiwezi kuletea faida yoyote kwa hii dunia.
Uharibu figo yako alafu uje unitoe figo hapa.
Hiyo ni kawaida, kwani wewe unafikiria huwezi hitaji msaada kutoka kwa mtu mwingine?
Siwezi.
Apostle, usiniambie hata mimi kama mtoto wako unaweza ninyima usaidizi hivyo.
Ati wewe ni mtoto wangu.
Hiyo ndio swali type gani, Apostle? Unajua wewe siku moja utakuja nikasirisha vibaya sana.
We, mimi we sinetee kisirani hapa.
Yaani hata haujui watoto wako for real.
Yes.
Sasa Apostle, hiyo ndio unasikianga makosa ya kuzaazaa watoto wengi huku nje.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Hi guys, I hope mko fiti. Hapo ndio tumefika tamati ya episode ya leo. Kama kawaida, nilipromise jana nita bring another one today. Na hivyo ndio nimefanya ama namna gani? So keep it here, subscribe kama kawaida, like, share, comment, even invite your friends. Alafu hapo chini naona wamefungua option. Unaweza reward Dawoh KE anything ikuwe 200, 500. Hiyo option iko hapo chini. Ukitap kwa hiyo reward icon. Then shukran sana. The most important thing ni kuturn on the notification bell. Ndio tukiangusha video mpya, pap, notification na kushtua unaiwatch. Mambo inasonga hivyo. Thank you for always being here. Thank you for subscribing. Keep it here. Msitoke. Every day tuna drop another entertaining episode. Thank you very much. I wish you a nice day. Keep it here. You can share, tell me anything on the comment section. Bring in your request kama kawaida, tutazifulfill in our next videos. Thank you very much. I wish you a nice day.